Omba tuweze kuketi, tuweze kuketi. Na nichukue nafasi hii kabla sijaendelea sana, niseme senior wetu, senior pastor, ninashukuru kwa ajili kama tulivyoongea na wewe ya kwamba ningependa siku ya leo niweze kuja kubariki kanisa, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Na ninasema asante kwa ajili ya wale wote ambaye wameongea na wameongea mausia ya Mungu. Mzee Ndiwa, nimesikia. I always tell people, na tunaongeaga na senior, hatutaki vituko. Hiyo ndiyo moraro yetu, hatutaki vituko. Afadhali kanisa mlima, afadhali kanisa likue gradually bila kukua haraka kwa sababu ya vituko, kwa sababu ukiweka kanisa vituko na poison, kutoa poison ni ngumu. Hivyo sina mambo mengi, asante kwa sababu ya wale wameniaddress. Ninasema hivi, kabla ya jambo lolote, niko na mojapo ya familia yangu hapa. Kama wewe unajua ni familia yangu, kuja hapa. Mama Ngoi kuja, wewe ndio utaanza na hao wengine wakuje. Leo ninashukuru Mungu. Simukuje. Kujeni, kujeni hapa. Kaguka kako wapi? Asante, kujeni hapa. Sijui tutakaa wapi, kwa sababu sasa ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Basi hii ni baadhi ya familia yangu. Huyu anaitwa Wangui na huyu ni mtoto wake, huyo ni Gitito. Sasa wale ambaye hawako ni mke ya Gitito, anaitwa Phyllis, ako kule Mombasa, atakuja this week ambaye tunashika pamoja na kaguka ingine ya pili ambaye ni jina langu, na kuna Wambui ambaye hayuko sasa pale, ako kule Moshadha kule nafanya kazi pale Two Rivers, na tunashukuru Mungu. Bila kupoteza wakati, ninataka sasa hawa wawasalimie, alafu waachie mama Wangui na tutaendelea.
Praise God, Church. Amen. My name is Dennis Gitito, and I'm truly honored to be here today as the last service that my dad is ministering here. And I can truly say that as his only son, his life has taught me that true leadership is not about power, but service to humankind. And I'm so grateful because his life has impacted positively to our lives, and the values that we hold today as a testament of the teachings we've learned from him. The book of Timothy, 2 Timothy 4:7, it says that I have fought a good fight, I have run the race, and have kept faith. As he starts his new season, I not only see a man who has completed his duty, I see a man and a servant who has faithfully ran the battle. Thank you so much. God bless you.
Praise God, Church. Amen. I'm Koi Hiuhu. I'm honored to be here. And the only thing I would say is that 37 years is not a joke. We truly thank God because God has kept our dad. And because he's served the Lord for the 37 years, we're very happy now because he's retiring. And we now have himself as our dad. Because growing up, we didn't see our dad every day. He used to serve the Lord. And for now, have our dad for ourselves, and we're very happy for that. And me and my siblings, we really thank God because it's not really a joke. 37 years God has kept our dad traveling Around Kenya, going to Migori. I remember in 2007 when there was post-elections, Dad was in Migori, and we were very tensed, but God kept our dad. We're grateful. We thank God for him. And to the church, because you guys have really stood with Dad. We thank God for you. May God bless you. As he's retiring, we pray that God is going to keep him and he's going to keep you too. We bless God for you. May God bless you and keep you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Awabariki Yesu, awatende mema. Niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa pamoja nami. Nashukuru sana juu ya wokovu wake. Ningekuwa sina Mungu, sijui kungekuwa aje. Nashukuru Mungu kwa yale mmeongea juu yetu. Bwana Yesu awabariki. Na ninarudishia Mungu wetu shukrani sana juu tungekuwa hatuna Mungu, hiyo yote haingefanyika. Imefanyika juu Mungu wetu amekuwa pamoja nasi, ametushika mkono, hatungeweza kama hatungekuwa na Mungu. Nashukuru sana hata nami kwa mume wangu, hata sisi ametuangalia vizuri. Nashukuru sana vile amewahudumia vizuri. Na kuna kitu moja tu ninataka kusema kwa jamii ya askari. Kama mume wangu ni askari na ni mhubiri, hajawahi niambia ekelea maji kwa jiko nilete unga. Tunategemea tu yenye Mungu anatupea, na hiyo ninashukuru sana juu na huko nje familia ya askari watu wanasema ati tunaambiwa tuwekelee maji kwa jiko alete unga. Sisi hajawahi tuambia tuwekelee maji kwa jiko alete unga. Tunategemea kwa Mungu, tunategemea kwa mshahara yake, na Mungu ametusaidia na tunatosheka na hiyo. Bwana Yesu awabariki, awatende mema, mkiendelea kutushika mkono mpaka hii sherehe iishe. Bwana Yesu atawabariki.
Asante, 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 asante. Kusudi moja ya kutaka nikuje na wale ambaye watapata nafasi, nilitaka kuwaonyesha it is possible, inawezekana mtu ahudumu kwanza na familia yake. Yesu akawaambia wanafunzi wake waanze Yerusalemu. Yerusalemu yetu ni nyumbani kwetu. Sante Mlima, kwa sababu hata leo nimejua familia na watoto watatu ambayo umetaja. And that is great. Thank you. Leo nataka kusema si kuretire, nitaretire. Nimeretire. Last Sunday ilikuwa 17th of August, na ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kuwa kazini kama number 1 administration police officer, number 2 administration police officer chief inspector, number 3 administration police officer chaplain. Number 4, deputy chief chaplain wa Administration Police Service. Number 5, senior ni number 5. Number 5, kuwa kiongozi ama chaplain wa SGB unit. Number 6, kuwa kiongozi wa SGB PCC Uhuru Camp. Nilimalizia kazi Sunday and I thank God. Mama Chera, do you know why hata sijui nilituma kwa wall, nilituma kwa wall. Kwa nini nilikuwa natuma kwa wall? Because nilinunua keki then to celebrate siku ya mwisho 17th of August.
Ni to celebrate kwa sababu ilifika siku ya mwisho. Mami wavikie muthenya wa muthia ni kanisani na no natungie muvea muno on Sunday. Sawa, nilikuwa nimeenda mahali ingine, mbarikiwe sana. Yani nilisikia by that week William, nikisikia sauti kiniambia it is not good kutokufanya kitu ili iwe ukumbusho, because niko event ya kwamba imefika siku ya mwisho nikiwa kanisani. Kwa hivyo nikasema basi imefika siku ya mwisho nikiwa kanisani, nimalizane na Administration Police Service na ni tayari niko kanisani, nianzane na full time minister. Ai, kwani ilikuwa kidogo? And then senior, let me tell the church, kuna watu wengi sana wachungaji ambaye huwa wanaretire wanaenda kuhangaika. I want to tell you, mimi Mungu ameandaa njia zangu because tayari saa hizi mimi siendi kuhangaika, ninaenda, ninatoka ofisi hii ambayo nitawachia senior, ninatoka hii ninaenda kanisani kule Kitengela ofisi na kuhudumia. May God bless you. Niseme hivi, kanisa, it is a great honor kuwa pamoja nanyi. Mumenituza, mumenibariki, mumekuwa watiifu kwangu. Niseme nini? Ila tu niseme jambo hilo. Nimekumbuka my son Gitito, kuna kitu ambaye aliweka kwa Facebook yangu ikanisaidia sana. Hata sijamweleza kwa sababu hatujakuwa na, amekuja juzi. Alinibariki sana wakati yeye anaotoa ushuhuda, because it is one thing kusemewa na watu na one thing kusemewa na familia yako. Amen. Mumenitika? Mumenyita kidu? Hallelujah. God bless you. So mimi nataka kusema mpaka hapo yeye ni Ebeneza. Kwa hivyo ninasema si kuretire senior, nitaretire. Tayari nimeretire. Na ujue nimeretire. Sasa on Sunday ilipomalizika, Monday nilikuja nikachukua virago vyote zile zinahitajika za serikali na nikarudisha ofisi na nikaandikiwa barua ambayo inaitwa ya clearance kusema hakuna sasa kitu niko nayo ya serikali. Na sasa baada ya kuniandikia nikachukua hiyo barua nikaipeleka Jogoo, na sasa mimi nimekuwa clear mpaka Jogoo. Nataka kukuambia jambo moja. I wanted ya kwamba hii retire Jose iwe funzo. Kuna watu ambaye wakisikia wanaretire, namba one hawasemi wanaretire, wanaenda usiku, wanahama usiku. Jambo lingine wanasumbuka sana na stress, wanaenda katika corridors za Jogoo kusema waongezwe miaka, waongezwe sosa. Can you greet your neighbor? Mwambie neighbor, do you know hakuna haja ya kuongezwa sosa. Hallelujah. Senior, kama mtu hakushibishwa na chakula kenye amekula sahani nzima, ati sasa anategemea sosa. Hakuna. Hakuna. Greet your neighbor, umwambie hakuna. Na kama labda umekaa karibu na police officer, mwambie hakuna haja, hakuna, hakuna. So senior, I went to Jogoo majestically, hallelujah.
Amen.
Majestically, yani naingia hiyo makorido nikiwa nimeshika hallelujah, kako hapa kamfuko, nimebeba barua ya clearance. Naenda kusema kazi, nimeita kazi. Hallelujah.
Amen.
Amen. Na nikaita kazi. Na sasa hakuna kitu kimebaki. Nilikuwa tu nimebakisha payslip senior ya mwezi huu na nimeipata. Kesho Jogoo. Hallelujah. Na hata sitaki nikae nayo. Kesho ninaipeleka wapi?
Na barua ingine ambayo waliniitisha ya bank yangu nitaipeleka kesho. Baada ya hiyo mimi ninafurahi sana. Hallelujah. And I want to promise you, nimepata kanisa na si kanisa. Mimi niko busy because wewe huoni mtu ambaye Mama Chera, hauoni huyu bishop siku hizi anahubiri mpaka ng'ambo Amerika, hey, anahubiri every week. Sasa nimehubiri for 2 years. Hiyo si ndio kazi? Hiyo si ndio kazi? Hallelujah. Vile nilivyo washirika ninyi hapa, nimepata washirika wa majuu. Hallelujah. Hallelujah. Kama last week niliwahubiria mara tatu. Now, what do I want to say? My hobby na kazi yangu na vile nilivyopenda, senior yako hapa, senior simama, senior.
Yes.
Si ni kweli hapa na watu wetu si wanashindanaga wapelekwe mahali kuna pesa nyingi. Tangu nikuje hapa 2015 sijasema nipelekwe mahali na sijapelekwa na nimekula na nimeshiba. Haleluya. Na nyinyi mmekuwa wa baraka sana, kwa sababu nikiwaona nyinyi mmekuwa wa baraka sana, kama vile familia yangu wamesema nyinyi mmekuwa wa baraka sana. Niseme hivi, may God bless you so much. Na nimemalizia hapo na kusema ya kwamba, having said ya kwamba senior ninaenda, I pray God, I humbly request ya kwamba through you, aki ninakuhakikisha sitakusumbua. Kuja nikuonyeshe ishara ya kwamba sitakusumbua. Haki senior, sitakusumbua, lakini through you ukisikia ya kwamba unaweza nialika, iko sawa, na nitawacha kazi hizo zingine nikuje kwenu, maana siwezi kusahau kazi ambayo tumefanya na nyinyi. Ile kitu ambaye sitafanya senior ni either kufanya uwe na stress, sitafanya. Mimi nimeretire. Hallelujah. Si mumesikia vile mimi nasema? Nasema mimi nimeretire. And I want to tell you now, now pledge your loyalty kwa huyu ambaye amebaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimemalizia hapo. Si ninaweza sasa, si ninaweza ambia watu wasimame, si nimehubiri? Greet your neighbor, muulize, umesikia injili? But for the benefit ya kila moja, officers wale ambaye tumefanya na hawa, Mungu awabariki. Na niseme hivi, to those who are officers in this church, I want to congratulate you, na niwaeleze ya kwamba my greatest duty ambaye nitafanya nikiwa nje, nitawaombea, nitawakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Washirika wetu, hata kama nitaenda, nitazama kiroho, nitawakumbuka nyinyi wote kupitia kwa senior pastor, kupitia kwenu, nitasema mipaka yenu na ipanuliwe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. I thank God. I thank God. Hapa niko na mshirika ambaye nilifunganisha harusi, ameenda kiwango kingine. Hata kama Julius hakumbukagi. Julius huyu ambaye ni elder wetu, ni tulienda harusi kwao wakati wa harusi yake. Ile ingine ambaye tulifunganisha ni ya Mrs. William pamoja na William, na sasa wako na familia na walienda wakatuletea tumesadi. Mubarikiwe sana Mrs. William. Hallelujah. Simuwapigia makofi. Na ninashukuru senior kwa sababu Elder William sijamuacha tu vile mlivyomuona. Sasa ni mhuduma wa kanisa. May I take this opportunity to thank the board of the church. Hata kama wengi wako na shughuli, niseme Mungu awabariki because yale kazi mmefanya, God bless you so much. May I also take this opportunity niseme fedha zenu ambaye mmetoa kwa ajili ya kazi hii iko nje, itawatetea, itawatetea, itawatetea.
Name. Wana youth, may God bless you so much. May God do you good. I am humbly request, mwenye anataka atakapokuwa akioa, msikose kuniita harusi. Naweza shindwa na kufika, lakini siwezi kushindwa nikiwa nimesafiri safari ya simu. Simu siku hizi inafanya mambo makubwa. I also want to say kwa wazee, ninashukuru Mungu kwa sababu ya mahali mumekaa. Make this church to continue kwa sababu nyinyi ni vichwa. I also say this kwa wamama, women, wamama, may God bless you so much. Mumesimama na kanisa hili. God bless you. Ambieni chairlady nimesema hivyo. God bless you. Nani wengine? Praise and worship team. God bless you. God do you good. Wana youth, yani wale ambaye ni watoto wako wapi? Ha, haleluya. Mwishowe mimi nitaomba hizo group zote nitapigwa picha nazo, alafu tuende kuweke mahali. God bless you. God bless you. Ninaona ya kwamba familia ambayo ilikuja juzi na ambayo imefanya exploit. Familia ya ule ninaangalia ambaye ninamuona huko anaitwa Mrs. Mathenge. Mrs. Mathenge, God bless you so much. Na mume wako akiwa huko, hallelujah. Ambiwe nimesema ya kwamba you've been so great to this church. God bless you. Nimemaliza kusema mambo yale ambayo ningependa kusema hiyo. Na sasa senior, mimi nilisema sasa ile kitu tu kwa heshima, tukimaliza hutanipeleka kule nikaone kama you are leader. Wewe sasa ndio kiongozi, utanionyesha tu mahali ambaye either Saturday nikikuja kuna possibility hatukai hivyo tu. Hallelujah. Sasa mimi nimemaliza hiyo. Sasa mimi nataka kusema hivi, God bless you. God bless you. To this team ambayo ni ya muhimu sana, communication team. The communication team ikiwa imeongozwa na Eric. Eric, may you clap for Eric in Jesus' name. Communication team, God bless you so much. You have blessed us. Na ninaomba ya kwamba senior huyu kwa sababu mambo ya mitambo haiwezi nini, unikubalie tu nimtumiage hata nikiwa kule. Nitakuwa namtumia, si ni picha tu namtumia, namwambia Eric, hiyo utanipatia? Ah, amenipatia. Eric, nimepewa wewe. Yani uongoze my team of communication na ninashukuru sana. Thank you. Sasa mimi ninashukuru Mungu kufika hapo. Ninataka niende kwa neno la Mungu kwa dakika kidogo. Nitahubiri dakika kidogo sana. Kisha mambo yale ambayo nitafanya, nilisema leo ninataka kuombea kanisa na ninataka kuombea familia na ninataka kuombea department. Sasa mimi ninataka twende moja kwa moja kwa neno la Mungu, na tutaona neno la Mungu.